Na tamasha za kila mwaka za mitaani katika kaunti ya Kisumu zimeanza leo na zinatarajiwa kuendelea hadi tarehe 2 mwezi ujao.
Kwa mujibu wa kaimu msimamizi wa jiji la Kisumu Abala Wanga, tamasha hizo za wiki moja zitaanza kwa kuwashwa kwa mti wa Krismasi mjini humo.
Hafla hiyo inatarajiwa kuongozwa na Bi Ida Odinga pamoja na naibu gavana wa kaunti hiyo Mathews Owili. Wycliffe Oketch ana maelezo zaidi.
Tamasha za kila mwaka za mitaani katika kaunti ya Kisumu zimerejelewa kwa mwaka huu, huku kaimu msimamizi wa jiji la Kisumu Abala Wanga akisema kuwa tamasha hizo sasa zitakuwa zikiandaliwa kila mwaka kama ishara ya kuitambua kaunti hiyo.
We mark this festival to bring the people of Kisumu together and have business interaction and cultural diversity interaction, so that every year we have such events.
Shughuli mbalimbali zimepangwa kuandaliwa wakati wa tamasha hizo, zikiwemo aina mbalimbali za burudani, michezo ya watoto na shughuli za michezo pamoja na kupikwa kwa vyakula vya kitamaduni. Mitaa miwili mikuu katikati mwa jiji hilo ya Oginga Odinga na Jomo Kenyatta imefungwa kwa muda ili kuwaruhusu wachuuzi na wafanyabiashara wengine kuuza bidhaa za kutosha wakati wa tamasha hiyo.
What we discourage is frontage parking, which they can park behind. So we are going to encourage to park behind. But just moving with the vehicle, we'll have one side, and we'll have the other side for business community to pitch their tents and do other things.
Wakati huo huo, mkuu wa polisi katika eneo la Nyanza Karanja Muiruri mapema leo aliongoza msako dhidi ya magari ambayo hayazingatii sheria za trafiki ipasavyo, huku waliokamatwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani.
Leo tumeamkia hiyo operation ya kuhakikishia mwananchi anafika nyumbani salama. Tuna observe mambo ya traffic na kila kitu, unakuta even the nini, watu ya gari hawana right side, lakini ingine tunasomea, lakini ingine tunapeleka kotini by leo.
Muiruri wakati huo huo aliwahakikishia wakazi wa Nyanza kuwa usalama umeimarishwa wakati huu wa msimu wa sherehe, licha ya kuwataka wananchi pia kuwajibika kibinafsi. Wycliffe Oketch, Darubini Wikendi.